Bado tupo kwenye eNewz na nataka nijuze kwamba Kikangoni ya EATV on top, on top now. Na Jumatano hii sasa atakuwepo mwimbaji wa ngoma za kuinspire, mwimbaji wa ngoma za Injili, amzungumzia Joel Lwaga. Huyu jamaa amefanya mengi sana makubwa eh. Tunafahamu kuhusiana na kile ambacho anakifanya, lakini Jumatano hii atakuwepo Kikangoni, zungumzia tarehe 16 ya mwezi huu wa 10 2019 atakuwa live. Sasa cha msingi ni kuandaa maswali yako ambayo unataka kumuuliza, lakini pia kuna watu wanajiuliza vipi kutengana na Muna Love kwa sasa eh? Kumetokana na ye kupata mpenzi mpya ambaye ni wa nje ya Tanzania au ni aje ni aje? Hilo ni swali ambalo watu wanajiuliza. Je, kipi kimemfanya kupendwa sana na wadada? Ili ni swali pia ambalo watu wengi wanajiuliza kwa Joel Lwaga. Sasa yeye atayajibu live kupitia Kikangoni EATV kuanzia saa 8:30 mchana. Atakuwa live kupitia Facebook page ya East Africa Television, lakini pia atakuwa live kupitia YouTube ya East Africa Television. Naizungumzia East Africa Television YouTube channel. Kwa hiyo subscribe pale, pia nenda ka like page ya Facebook ya East Africa Television. Huyu ni mmoja wa watu ambao mtauliza maswali yenu na mtajibiwa live kupitia Kikangoni. So, Madee Manzese President anajiitaga hivyo na nini, yeye kutoka Manzese Music Baby anasema kwamba Dogo Janja sasa hivi si mtoto tena, na hii inakuja baada tu ya watu kuzungumza comment tofauti tofauti katika mambo ya mahusiano. Anasema kwamba tangu jamaa aanze kufanya maamuzi ya kuwa na mpenzi au kuwa na mke, anaonekana amekuwa na akili ya kuituzima. Kwa hiyo kwa hizo issue wao hawana cha kusema tena. Ikumbukwe Madee alimchukua Dogo Janja akiwa mdogo sana kwa babake na akamlea kama babake pia, but for now ameshakuwa, maamuzi ni ya kwake kuoa na kuwa kwenye mahusiano. Madee kupitia eNewz.
Ndoa ya nani?
Kuna post umepost pale unamwambia mkwe.
Lakini ikifika time nitakuletea tu taarifa. Wewe si upo katika sisi bwana, si ndio? Ikifika time rasmi ambayo tumeshai arrange vizuri, nitakuletea taarifa na utawaambia watu wa duniani.
Mmeshamvisha pete?
Ndio maana una haraka sana. Nakwambia wewe subiri, taarifa zikiwa tayari ziko sawa, tarehe iko sawa, nakuletea taarifa.
Baba haoi, mtoto anaoa.
Ya, nitakuletea taarifa.
Baba haoi, mtoto anaoa.
Ya, nitakuletea taarifa.
Madee, kwani wewe unakwama wapi mzee?
Nitakuletea taarifa.
Wewe unakwama wapi?
Kukwama vipi ya?
Tusikie hata umemchumbia mtu mshikaji wangu.
Oh, bwana.
Mimi nataka kufahamu kutoka kwa watu wanasema Madee bwana kama vile anamwacha sana Dogo. Dogo anakuwa bado yuko kwenye full shade, kwa hiyo anashindwa kuchagua chaguo sahihi, anaweweseka na wadada wa mjini. Wewe hili unalizungumziaje?
Nani anasema hivyo?
Comment tumezipita kwa watu kwamba Dogo anaachana na huyu, yuko na huyu, ile ni full.
No, no, Abdul sasa hivi so full shade, tayari ana nafasi ya kufanya kile ambacho anajua kina manufaa kwenye maisha yake. Vipo ambavyo mimi natakiwa nimtengenezee, lakini vipo ambavyo anatakiwa yeye achague and then mimi ndo nijaribu kumweka sawa. Lakini ukiona mpaka mimi nime appreciate anachokifanya, niko mbele yake, basi ujue hicho kitu sio kibaya. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unakiri kwamba Dogo Janja hayuko tena kwenye full shade.
Ya, sasa hivi kashakuwa mkubwa na ndio maana umeona ana maamuzi mengine ambayo hata sisi wakubwa wengine bado hatujayafikia. Sasa niseme mdogo wakati tayari tulishampitisha kwenye ndoa ya kwanza. Kwa hiyo kama kuna kitu kingine kinakuja, na maana tayari yeye ni mkubwa.
Ndio hapo anaposema labda unashindwa kuamua kwa sababu labda si baba uliyemzaa, kwa hiyo anapoongea wewe unaitikia tu.
Hapana. Nimekabidhiwa Abduli na babake toka yuko hai. Kwa hiyo nafikiri hivi vitu vyote ambavyo unaona wewe vinatokea, ambavyo vina dhumuni zuri, yani mimi nakuwa niko tayari, nishapitisha mkono wangu, nishapitisha kauli yangu.